Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea kwamba umma uliokuwa kabla yetu sisi, umma uliokuwa, sikiza hii hadithi muhimu muhimu sana, mimi nitaeleza kwa ufupi tu, sitokuja katika kila step kuelezea natija ya haya matukio. Umma uliokuwa kabla yetu sisi ulikuwa kuna watu watatu. Mtume amekaa na maswahaba yuwaeleza na singano hii na hadithi hata kwenye Sahih, kwenye Riyadhus Salihin iko intalaqa thalathatu nafarin man kana qablakum faawahumul mabita. Ikafika time ya jioni wakataka kufanya nini? Kupumzika. Walale wapi? Tukilala nje ni hatari. Wakatazama tazama wakaona pango. Sisi pango itwa iye? Ha? Cave. Cave. Haya, wakaona cave, sio kuna na cave. Cave ni hoteli, sio? Haya, cave. Wakaona pango wakasema tuingie hapa pangoni, angalau kitakachokuja chochote lazima nacho kipitie hapa mlangoni, tutapambana nacho, si kama kuwa nde. Walipoingia pale ndani ya pango, ile pango kuna jiwe likateremka huko litokako likaja bali kaziba ule mlango. La ilaha illallah. Na lile jiwe hakuna hata mmoja aweza kulisukuma akaliondoa. Wakaona mbona huu mtihani mkubwa huu? Lakini hili jiwe sikuwa limetegeshwa, hili jiwe ni mtihani kutoka kwa nani? Allah. Kwanza, kitu cha kwanza wao wakahakikisha kwamba haya mipango ya nani? Na mara nyingi ukipatikana na tatizo, ukisha kuhakikisha ukasema haya si mambo ya kikawaida, hii mambo ya kichawi, utakwenda kwa nani? Lakini unapopatikana na matatizo ukisema haya si mambo ya hivi hivi, haya mambo ya Mwenyezi Mungu, utakimbilia. Ajabu ni kwa wewe wahukumu hili jambo la Mungu, yataka tutafute mchawi. Sasa anayeondosha la Mungu ni mchawi? Anaondosha la Mungu ni nani? Lakini huwezi kupitia kwa Mungu kuliondosha ila mwanzo itakidi kwamba hili latoka kwa nani? Allah. Umeona hawa on the spot lilipoanguka hakusema ni upepo mbaya, kuna dharuba, kuna mtetemeko wa ardhi, asema hunu ni mtihani kutoka kwa nani? Kwa Allah. Sasa hakuna litakalo kutuweza kutuondoshea hunu mtihani ila kurudi kwake kwa Allah. Turudie sasa, sisi tuko ndani ya mtihani. Sasa sisi tunataka kurudi kwa Allah, turudie. Ndipo hapo mmoja akatoa fikra akasema, kila mmoja atazame ni jema gani alilifanya. Jema kama hilo hakutarajia, halikuwa hakuna lengo, hana aim yoyote ila aim yenyewe, malengo na madhumuni ni kupata radhi za nani? Allah. Umwambie, ya Rabbi, ikiwa mimi niliwahi kufanya jema hili na sikulifanya ila kwa ajili yako wewe tu, naomba kwa jema kama hili nililolifanya niondolee tatizo kama hili. Wallahi, hadithi hii ni muhimu sana, yatuonesha kwamba mema ni sababu kubwa ya kuweza. Unapofanya mema hakikisha walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukitoa toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukikataza kataza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukinasihi nasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukifurahisha furahisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukikasirisha kasirisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku ya siku litakufaa, umwambie ya Rabbi, ikiwa siku fulani nilifanya jambo fulani na sikufanya ila kwa ajili yako wewe, ya Rabbi nitatulie matatizo haya. Mungu atakutatulia. Wa ila haiwezekani. Faida gani Mtume atueleze umma uliotangulia ulitatuliwa tatizo kwa kutaja mema yao, umma wake usitatuliwe matatizo kwa kutaja mema yao? Kwa hiyo hawa hawakuwatajia watu, walimshtakia yeye Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya sasa walitawasal kwa mema yao. Walikuwa waweza tu, ya Rabbi tuna dhiki, la, ya Rabbi mimi nilifanya jambo fulani na jambo hili sikulifanya. Wakaeleza mema matatu. Wa kwanza akaeleza namna gani yeye alikuwa akiwahudumikia wazazi wake. Hapa tupata kuonekana kwamba katika jambo ambalo kwamba litaweza kukusaidia sana na sana na zaidi ya sana Kukuweza kukutoa wewe kwenye matatizo, hakikisha wazazi wako wasimamie kwa ajili ya Allah, wape kipawa mbele, na kwamba kusimamia wazazi ni sababu kubwa ya kukutatulia matatizo yako. Akasema mimi nilikuwa nina wazazi na mimi kazi yangu ni muuza maziwa, nilikikama maziwa, nilikuwa kawaida nikija na maziwa siwapi watoto, ingawa nastahiki niwape watoto, simpi mke wangu, ingawa nastahiki kumpa mke wangu, kabla ya wazazi wangu. Wazazi ndio ilikuwa mwanzo. Sema siku moja nikaja nikakuta wazazi, siku moja ilinijia nachoka baada ya kukama ng'ombe, nenda chini ya mti, sema jipumzishe tu kidogo, kisha nitakwenda zangu na maziwa. Badala ya kuondoka saa 10 nililala, nikishtuka saa 6 ya usiku. Nikija wazazi washafanya nini? Washalala. Na mimi kawaida yangu maziwa yangu hayawezi kunywiwa mwanzo mpaka yanywiwe na nani? Wazee. Watoto walia wataka maziwa, nasema sitovunda ada. Nikasimama na mtungi wa maziwa mpaka alfajiri, wazazi wakiinuka mimi ninasimama nao. Kwa hiyo sikuweza kumpa mtu, wala sikuweza mimi kwenda kulala, wala sikuweza kuondoka mbele ya wazazi wangu mpaka nilipohakikisha wameamka. Nikawaomba msamaha, nikawatilia, wakasema haina neno, si ni ubinadamu. Sikuwa alikwenda keshani wala alikwenda kuangalia Manchester na Arsenali. Ni ubinadamu, alitukuliwa na nini? Usingizi, ambao usingizi hata swala umepewa ruhusa. Leo jiulize wewe, mamako akutume, kisha wataka siku hiyo useme ya Rab, namfaa mamangu. Kumfaa mwenyewe mwanzo mkwenda kuangalia Manchester na Arsenal, kisha ndio mkwenda kumsikiliza mama. Huyu ni masala ya chakula, lakini ilikuwa hawezi tanguliza. Maadamu ni wazazi, first priority ni nani? Wazazi. Watoto walia na maziwa haya, na hawa watoto wana dhambi gani? Si wapi, kufeni leo. Lakini mwanzo lazima haki ada yangu iendelee kwa nani? Leo wallahi ni wangapi wadharau wazazi kwa jambo lilikuwa lawezekana, lakini wazazi baadaye. Mtume atuonesha umuhimu. Ndio bwana kamwambia, ya Rab, ikiwa mimi nimefanya hili la kuwaheshimu wazazi na kuwapa kipawa mbele wazazi kwa ajili yako wewe tu, na kuomba utufariji hili tatizo zito ya Rab. Sema one third ikafunguka. He, jamaa wakaona he, kumbe mema yana kazi. Kwa hiyo password ni harufu tatu, moja tumeitia correct, imetia tick. Haya, na nyinyi kila mmoja atafute password nzuri. Anayekosea ni nyinyi, mtajua ni yeye. Jamani, ni wazazi. Wazazi watakutatulia matatizo duniani. Sasa fikiria, huyu alifarijika duniani na kuwasimamia wazazi, akhira atafarijika kiasi gani? Wa pili akasema, mimi nilikuwa na msichana wa anko wangu, ankali yangu, nilikuwa huni huyo kijana menisama, menimaliza, nampenda kweli kweli, na kila ndia nikifanya nimpate yule mtoto yuwakataa. Haiwezekani, wanitaka ndo nioe, mambo ya kumiti mimi na wewe hakuna hiyo. Siku hiyo akajiwa na shida, ikawa shida ile hakuna weza kumsaidia ila ni mimi. Mimi nikamwambia mimi niko tayari, lakini nipa nikupe, mimi nitakusaidia shida yako na wewe unisaidie shida yangu. Wajua shida yangu nitakayo kwako wewe. Na msichana amefikwa na shida. Wallahi, wanawake wengi miskini kwa udhaifu hufanya mambo ambayo hastahiki kwa shida. Wengine wakajiuza kwa ajili ya watoto, wengine wakajiuza kwa ajili ya wenyewe wapate maisha, wengine wakajiuza kwa ajili ya aonekane ana maisha mazuri. Lakini kunao wafanyao mambo ambayo kwamba miskini ni shida iwapelekao, lakini si kutaka kwao. Na huyo anayemfanyisha mtu kwa ajili ya ni shida, ukamwambia wewe umepewa nafasi ya kuwafanyisha watu interview, kuwapa kazi, mwambia wewe hizi zibali zako sidhani kama utapata, lakini kuna lugha ukizungumza anti, usijali, tunao njia tutaweza kufanya. Ipi boss? Niambia boss. Lakini wewe ni siri mimi na wewe tu. Sawa boss, lakini na wewe pia Usiseme kwa wazazi wangu akajua boss, sema ninapita interview boss. Akamtia huku tia huku mpaka akalala na binti ya watu kwa kumpa nafasi ya interview. Sijui atakwenda kusema nini kwa Mola wake huyu. Kisia na mengine. Sasa huyu asema nilikuwa na binti mimi nampenda, kila namna nifanyavyo kumuhonga hichi kumuhonga hichi naruka. Shida sasa, shida. Wajua mtu mwingine anaweza kustahimili starehe, lakini huwezi kustahimili shida. Shida ni kitu kibaya. Ndio Mtume swalla sallam akasema kada alfaqru an yakuna kufra, ufukara wakurubia kuwa ni umaskini. Ufukara wakaribia kuwa ni ukafiri, manake waweza kufanya jambo lolote. Shida ni kitu kibaya sana. Asema nilipomkubalia lile alitakalo ule msichana na yeye akanikubalia, falamma jalastu baina labataiha, nilipokaa baina ya mapaja yake mawili. Ukiwa umefahamu umefahamu, hukufahamu si yako, tuatie wenyewe. Asema nilipokuwa nishakaa baina ya mapaja yake mawili, qala li, ule msichana aliniambia mimi, ittaqillaha wala tafudha alkhatami illa bihaqi, muogope Mwenyezi Mungu na usivue pete ila kwa haki yake, manake usiniingilie ila kwa ndoa. Asema nilipotajiwa neno lile ittaqillah nilibabaika. Nilipotajiwa Mwenyezi Mungu nikarudi nyuma. Wewe leo msomee Allah, ya Allah mwanzo mpaka mwisho. Huyu ametajiwa jina la Mwenyezi Mungu tu akababaika akaondoka. Wewe waweza kutajiwa maina yote, labda ni neno moja ukitajiwa utababaika. Haya, nenda na ukimwi hukungoja. Ha? Mungu hakubabaishi, lakini ukimwi, subhanallah. Sema nilipotajiwa Mwenyezi Mungu nikababaika, nikamwacha na nikamkidhia haja yake kama kawaida. Nikamwambia la, si maana mimi nimeacha na wewe shida yako sitokuondolea shida yako kama hii vile vile, na mimi nimetubu kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, ikiwa huyu ndiye kipenzi zaidi katika ulimwengu, hakuna mwanamke nimpendao kama yeye, na mimi nimekubali kuacha kwa ajili yako wewe tu, fafarij anna ma nahnu fi. Ujue unapoacha haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu itakufariji siku moja na matatizo. Sema ikaondoka tena 2/3 sasa, lakini 2/3 yenyewe na hatuwezi kutoka. Sasa akaambiwa bana, bado wewe final decision sasa, tupe jambo ambalo kwamba litakuwa la kutuondoshea hili tatizo. Bwana naye akasema bismillah, ya Rabbi, mimi nilikodisha watu wanifanyie kazi. Ewa, kisha walipomaliza kunifanyia ile kazi, mimi nilikuwa tajiri, nikampa kila mmoja mshahara wake. Lakini kwa bahati kuna kibarua mmoja hakuwahi kuja kuchukua mshahara, akauata kwangu. Na mimi nikajua kwamba kuna mmoja hakuja, sio asoweko na chake hakiko hapa, hoko kiko. Asema mmoja akawa hakuja kutukua, nikamwekea. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku yakabadilika, Mungu akanipiga ulitima. Unajua ulitima? Umaskini ukanishika sasa, nikaanza kufukarika, nikafukarika, nikafukarika mpaka nikawa sina chochote. Lakini juu la kuwa mimi nafukarika, ile amana ya ule kibarua mimi nimeiweka kando, siitumii, mpaka nikaona sasa sina tena option. Nikasema ya Rabbi, sitaki kutumia haki ya watu, lakini naitumia na kwa nia atakapotokea mwenyewe nitampa mwenyewe, nitaifanyia biashara, nikibarikiwa na nimetiania kwamba itakuwa ni mali ya nani mwenyewe. Akaianzia biashara ile pesa ya kibarua, Mungu akaanza kumfungulia, kaanza tena, ukarudi tena upia, kanunua. Wakati hono kanunua mabuzi, Manake kama sasa ingekuwa si mijigari hiyo, kanunua mijumba, migari, kafungua kampuni kama ni ya malori ya nini, yani akafungua kampuni ya kisawasawa, lakini pesa zote zimetokamana na nini? Mshahara wa nani? Mfanyikazi. Anena siku ya siku, na yeye ana wafanyikazi sasa nyumbani, limekuwa tajiri. Sikia mtu amekuja mfanyikazi, mwambia mzee, kuna jamaa yuko hapo mlangoni anasema ana shida na wewe. Mwambie aingie, sio mwambie hako, mwambie aingie. Mungu amemtoa mtu ana shida kwa ndia hoko, wewe mwambie hako, kisha na wewe nenda kwa Mungu mwambie mimi nina shida, atakwambia mimi siko. Usimtu wa amma saila fala, msikize, mwambie leo sina, nilonacho ni hichi, inshallah siku nyingine. Alipokuja ule bwana akamwambia, boss, mimi nilifanya kibarua kwako miaka 30 iliyopita, sikutukua senti zangu. Leo mmepita kwa hapa, mmesema nije nitukue zile haki, ile haki yangu. Ule bwana akamwambia, kila unachokiona kwenye compound hii ni mali yako. Ule bwana anamwambia, bwana, kama hutaki kunipa na shere usiniteze. Mmenifahamu? Kama hutaki kunipa na shere usinitezee, zangu ni 3,000. Wewe unitaie malori na mabasi na majumba na wafanyikazi na nini, unaambia mali yangu hoko sikuteza na shere. Bwana, kama hutaki kunipa basi asanta, Mungu tanilipia. Bwana, sikutezi shere, hebu kaa. Amri ni kadhaa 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 kadhaa. Mimi ikafika mpaka hadi ule bwana sasa, uone yale maneno yaelezao unkweli. Kwa hiyo hizi zote ni zako, shika mwenyewe hati hizi, kila kitu hichi. Asema yule bwana akatukua mali yote ile nyumba, kwa sababu alikuwa yake kuanzia zamani, asiniatie hata mwana mbuzi. Akanambia basi na huyu basi atakuendesha maisha. Ya Rabbi, ikiwa mimi nilimpa kwa ajili yako wewe, leo angekuwa hakupewa ule, angefukuzwa kamwe. Amempa zote. Fafarij anna ma nahnu fi. Jiwe buu, jiwe likaanguka likaondoka kabisa. Hao wakashikana mikono wakatoka. Sasa suala, huyu asema kwamba si wewe ustadhi umetuambia hatufai kutaja mema. Kuna kumtajia mwenzako mema na kuna kumtajia nani? Sio mimi hapa nkae, mimi nimefanya hivi, mimi nasomesha hivi, mimi najenga misikiti, mimi nafanya kadhaa kwa malengo madhumuni. Kama nikutaka kumhimiza mwenzangu niwe mkweli, masala mbali. Lakini mimi nataka watu wajue mimi nimefanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hukuambiwa wewe wajulishe. Lakini wakati wewe na Mwenyezi Mungu mwazungumza, hakuna tatizo. Ya Rabbi, kiwa mimi siku moja ya Rabbi nimefanya kadhaa kadhaa kadhaa, niliata kazi kwa ajili kwamba sipate kuswali, ya Rabbi, ya Rabbi nitolee na mimi kazi. Wallahi atakutolea kazi. Lakini tunao imani, wajua ni wateni niwaambia kitu kimoja Waislamu. Waislamu wengi humjaribu Mungu. Ngoja na mimi nitajaribu siku moja. Ona yeye mwenyewe atanena. Lakini angalia hawa walizungumza with a confidence. Ya Rabbi, ikiwa mimi sikufanya ila kwa ajili yako wewe, fafarij anna ma nahnu fihi. Fanfarajat sakhratun min ghairi an yaqdiru, ikaondoka. Ona, hawakumjaribu Waislamu. Wallahi sisi twamjaribu Mungu, na Mungu hajaribiwi. Mungu huambiwa tu. Mungu hajaribiwi jamanini, Mungu huambiwa, na Mungu apenda kuambiwa, ya Rabbi nipe. Sasa Mungu apenda kuombwa, ya Rabbi nataka, ya Rabbi nipe, ya Rabbi kama unauweza, kama unauweza wewe unaazimu, wewe ndiye muweza, na wewe ndio hutaki sisi tuwaombe wengine. Ya Rabbi nipe.
Kama ule wapo hapo fulani, amini kwamba kule kumwambia nipe atakupa. Sasa ndia za kukupa ziko aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unapofanya jambo, fanya jambo kwa ajili ya Allah. Natarajia wallahi kuna siku lile jambo litakufariji na mambo hapa kabla ya hoko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Naam,